Habari ndugu watazamaji wa YouTube channel yangu, usisahau kusubscribe ili kuendelea kupata mengi mazuri katika channel hii. Karibuni ndugu watazamaji. Leo hii tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza ama kuandaa dawa asili ya kuongeza manii. Hivi leo nitaenda kuonyesha jinsi gani una uwezo wa kuitengeza tiba hii. Itakusaidia vizuri sana na utaijua uzuri wake baada ya kuitumia kwa muda wa siku 7. Sasa twende nikakuonyeshe jinsi gani ambavyo unaweza kuitengeneza. Ili kutengeneza dawa hii ama tiba ni lazima uweze kuwa na vitunguu kama jinsi ambavyo unaweza kuona vitunguu maji hivyo. Na ili kuweza kuanza kuitengeneza ni lazima uvikatekate kama jinsi ambavyo unaona. Uvikate vipande vidogo vidogo kama jinsi ambavyo unaweza kuona, ili kusaidie katika ulaji wa hivi vitunguu. Ambaye anaweza kula kizima atakula kizima, asiyeweza atakatakata hivi. Na kwa yule ambaye atakuwa hawezi kuvila hivi hivi vitupu, basi anaweza kuchanganya chumvi na limau pia ili aweze kutafuna hivi. Chumvi na limau kwa ambaye asiyeweza anaweza akatumia vitu hivyo. Utachanganyia na utatumia hii kwa muda wa siku 7. Hii tiba ni nzuri sana na utaifurahia baada ya kutumia kwa muda wa siku 7 mfululizo. Wingi wa vitunguu wewe mwenyewe ulaji wako inategemeana na jinsi gani unaweza kuvitafuna ama jinsi gani utakavyotaka. Yani wingi wa vitunguu ni wewe mwenyewe tu unavyoweza kula, basi utaweza kutumia hivyo hivyo. Ikiwa unaweza kula hata 7, 10, idadi ni wewe mwenyewe tu.